Mashirima Kapombe anatupa wasifu wa majaji wanaosikiliza kesi hiyo iliyopo mbele ya mahakama ya ICC huko Uholanzi. Mashirima?
Na bila shaka kuweza kupata tathmini kamili ya kesi hizi za ICC, tuweza kujua majaji hawa ni kina nani ambao watakuwa wanasikiza hizi kesi dhidi ya Wakenya, naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang. Na bila shaka tuanza na jaji wa kwanza ambaye ni jaji kutoka Afrika, ambaye ni Jaji Chile Eboe-Osuji ambaye alizaliwa nchini Nigeria Septemba tarehe 2 mwaka 1962, ambaye pia amehudumu kama mshauri wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya haki za kibinadamu. Pia alikuwa wakili nchini Nigeria mwaka 1986 na bila shaka aliweza kupata shahada ya uzamili katika masuala ya sheria na aliipata nchini Canada na hatimaye kujipatia ile ya uzamifu huko Uholanzi. Bila shaka pia Jaji Chile Eboe-Osuji aliweza kuhudumu katika mahakama maalum ya Sierra Leone mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 na pia alichaguliwa kama jaji wa ICC mnamo Disemba tarehe 16 mwaka wa 2011. Wa pili ni Jaji Herrera Carbuccia ambaye alizaliwa nchini Dominican Republic mwaka wa 1956 na alipata shahada mwaka wa 1980 katika chuo kikuu cha Santo Domingo mwaka wa 1980. Bila shaka maelezo zaidi ni kuwa alihudumu katika mahakama ya amani katika nchi yake mwaka wa 1981 hadi mwaka wa 1984 na pia katika mahakama ya uhalifu nchini humo katika mji wa Santo Domingo mwaka wa 1986 hadi mwaka wa 1991. Bila shaka pia alikuwa rais wa mahakama hiyo ya uhalifu kuanzia mwaka wa 2003 hadi sasa na kuchaguliwa kama jaji wa ICC Disemba mwaka wa 2011 tarehe 15. Na wa mwisho ni Jaji Robert Fremr ambaye alizaliwa nchini Czech Republic mwaka wa 1957 na kupata shahada ya uzamifu mwaka wa 1981. Pia alikuwa jaji wa wilaya nchini humo mwaka wa 1983 na katika maelezo mengine ni kuwa alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa nchini mwake huko Czech Republic mwaka wa 1986 na kuwa jaji wa mahakama kuu huko Prague mwaka wa 1989 hadi mwaka wa 2003, na mwishowe pia alikuwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka wa 1986, jaji wa mahakama ya juu kuanzia mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2010, na mwishowe alisimamia vile vikao katika ile kesi ya uhalifu katika nchi ya Rwanda mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2011.
Naam, asante sana Mashirima.